Ashura, baby wangu. Nishafika hapa kitambo tu na nakusikilizia muda kweli, njoo basi. Poa, sasa hivi tu njoo basi na hamu kweli nawe kweli. Nipo hapa tunapokutanaga hapa kile. Njoo wewe, njoo hapa hapa tunapokutanaga. Eh, why basi baby.
Wewe si ndio huyu? Si ndio huyu? Eh? Si ndio huyu? Eti huyu?
Huko mimi nimefuata nini?
Wewe usimpigie mke wangu simu. Eti huyu unikute mbale mbale kwa jana.
Wewe unaongea nini? Basi sikuelewi.
Wa sikiliza, sikiliza mwana.
Baba sikuelewi unaongea nini sasa?
Wa sikiliza. Unajua mimi ndoka au nani mwana sawa? Wewe usimchukue demu wangu.
Ah, wewe usinishike kama hivyo wewe.
Wa. Wewe
Taratibu wewe nitakunyua.
unachukuliaje mimi unachukuliaje au vipi? Wewe unachukulia mimi
Taratibu.
wewe unakososha mwanangu, unachukuliaje?
Ah, brother.
Nikuachie, nikuachie.
Brother usiniachie.
Sio wewe una namna gani vipi unazingua?
Eh, brother. Usiniachie mwanangu.
Au nikupiga solo?
Kifo hii unajua. Hii kifo hii nisamee bwana mwanangu, sio hivyo bwana.
Mimi sikusamei mwanangu, kwani wewe?
Sio kwa hivyo mwanangu.
Kana liko hapa. Huyu ndio Kabili mwenyewe, anaitwa Hrithik Roshan, moja kati ya waigizaji bora kabisa kuwahi kutokea katika taifa la India. Hajawahi kuniangusha na sijui kama anaweza kuniangusha, sidhani. Hata wewe pia. Ndio huyu alifanya kazi mzuri sana kwenye Koi Mil Gaya, Koi Mil Gaya. Krishi sehemu ya kwanza, Krishi sehemu ya pili, Krishi sehemu ya tatu.
Allah! Nini mimi nakuzika kabisa mwanangu. Tena bora ukate moto tu baridi tu. Wewe nani bwana?
Nani huyu? Yes, mwamba iko hapa. Ndio amekuja kwa ajili ya kutoa msaada. Bellamkonda Srinivas. Mashine.
Brother, kwani wewe nani?
Mimi Krishi naokoa watu. Wewe ungekufa wewe.
Ah, nakushukuru sana bwana.
Eh.
Nilikuwa nakufa kabisa yani.
Eh.